Alafu anakuja nilikuwa nisikia yupi? Sawa. Kwani amependa kwa hivi? Eh? Amekosea nini? Kikubwa ambacho wewe amekosea ni kitu gani? Eh? Kwa nini hapendi kuwa kama wewe? Hapendi kuwa kama wewe? Unafikiri amependa huyu? Huyu ni ndugu yangu. Hata kama chizi ni ndugu yangu. Sasa unampiga ungemuumiza. Kosa lake kubwa ni nini? Nakuuliza bro, kosa lake kubwa ni nini? Eh? Huyu binadamu hamuna wema. Kwani amekosea ni nini huyu? Jambo gani kubwa ambalo amelifanya katika jamii? Kitu gani kikubwa ambacho amekosea jamii? Mpaka unatokea kumpiga mbele za watu. Na unajua kabisa akili zake haziko sawa. Kosa lake nini bro? Basi nipige na mimi. Nipige na mimi. Nipige. Nipige na mimi. Au si ndugu wangu, nipige na mimi. Nipige. Huyu ni njema. Huyu hata kama chizi mimi bado nampenda, ni ndugu yangu. Siwezi kumtupa hapa, thamani yake naijua mimi. Nyie si mmemuumiza. Nyie si mmemfanyia hivi kwa makusudi. Simefurahi sasa. Watu wote wamefurahi hawa. Sio namuona chizi, wanamuona mpumbavu, wanamuona mpumbavu. Lakini sio mpumbavu, Mungu atatulipia. Kosa lake nini sasa huyu? Huyu mimi ni mdogo wangu. Kamaliza tu form 4. Watu wamemfanyia hivi. Amekosea nini watu? Kafanya kosa gani kubwa katika hii dunia mpaka amemfanyia hivi? Mimi namthamini hata kama wewe umthamini. Sasa unampiga mbele za watu manake nini? Muue basi. Na nipige na mimi nipige. Huyu mimi ni ndugu yangu. Ni thamani yangu, ni roho yangu pia. Watu wote wanajua hapa, nani asiyojua kama mimi ndugu yangu? Nani asiyojua kama mimi ndugu yangu? Nyie binadamu mna roho mbaya. Bora wanyama kuliko walimwengu. Kosa lake nini? Kosa lake nini? Kosa lake nini? Mungu atawalipa. Mimi sina uwezo wa kufanya chochote, lakini Mungu atawalipa. Nashukuru. Nashukuru kwa yote, Mungu atawalipa. Sio huyu tu, wote mlokuwa na roho kama ya huyu. Huyu mimi ni ndugu yangu. Amemaliza form 4 tu mmemloga. Mdueni basi. Mueni. Si mnamwona ni thamani ya kuishi? Si mnamwona uchizi? Kisa wazazi wote wamekufa. Mueni. Nyie binadamu mna roho mbaya. Binadamu sio watu. Kosa lake nini huyu? Huyu kosa lake nini?